Karibu Tuzo Online.
Amepoteza kazi kwenye mazingira ambayo timu inaonekana inafanya vizuri, inaongoza msimamo wa ligi kuu ya NBC. Wameshindwa kushinda mechi mbili za dabi ya Kariakoo, pengine inaweza ikawa imewaathiri sana, kwa sababu wamepoteza fainali ya Mapinduzi, lakini walitoka sare kwenye mechi ya kwanza na Simba ambayo ilichezwa Zanzibar, wao wakiwa walikuwa wenyeji wa mchezo. Ilikuwa ni mechi ambayo walikaribia kabisa kuipoteza na hawakucheza vizuri. Hizi mechi nyingine mbili za dabi ilikuwa almanusura Simba aweze kushinda. Wakiangalia game wanazocheza ni kuna mahali unaona kama Yanga inacheza inashinda, lakini hawafurahi, inacheza inashinda hawafurahi. Sasa timu kubwa kama Yanga unategemea uamuzi mgumu kama huu. Ukiangalia takwimu kwa maana namba, ameshinda mechi ngapi, kapoteza ngapi, hauoni sababu ya Pedro kufukuzwa, lakini watu wanaona kama mpira gimbi, labda mpira mgumu, hawafurahii kabumbu, lakini ndo kazi ya football iko hivyo.
Kwa mechi ambazo zimesalia, nadhani Yanga walihitaji kocha mpya ama walihitaji kumalizia msimu na kocha ambao.
Sasa unajua timu ikiwa haiwafurahishi mashabiki na viongozi wafurahii, hasa hizi timu kubwa, hawezi wakakusubiri ukamaliza msimu. Yaani bora wapoteze wapotene, lakini kama wewe wafurahishi watakupa za uso tu. Na Yanga huwa ni wagumu sana kwenye kuamua, yaani wana maamuzi magumu sana mahala ambapo usitarajii, usingedhani kama angemfukuza Pedro kwa timu ambavyo inaenda. Wana alama 5 zaidi ya Simba. Ungedhani wana nafasi ya kufight na kufight, games zinapungua, kila mtu amesaliwa na michezo 9, ni mechi chache, lakini wao wanaona hawezi kusubiri tena. Wamemleta Molin, nafikiri ilikuwa ni target hiyo kwamba wakati wowote likivurugika Abdulhamid Molin ataweza kuchukua nafasi akisaidiana na yule Patrick Mabedi, na ndivyo imekuwa. Pedro amepoteza kazi kwenye mazingira ambayo usingedhani, lakini nafikiri wanahitaji kufanya reshuffle ya timu kwa uchezaji, labda na kwenye dirisha kubwa anaweza akafanya usajili mwingine aweze kuwa na nishati kubwa, kwa sababu wachezaji wametumika. Unaweza ukawalaumu wakati mwingine. Just imagine mtu kama Max Nzengeli amecheza game nyingi sana non stop. Wachezaji kama kina Pacome Zouzoua amecheza game nyingi non stop. Ni wachezaji wale wale, kikosi ni kile kile, walioongezeka asilimia kubwa hawachezi kikosi cha kwanza, hawajawa na quality kuliko wale ambao walikuwepo. Unakumbuka hata Max Nzengeli kwenye media day moja aliwahi kuulizwa ile quality ya kikosi cha Yanga, alisema akasema, ukimwambia yeye alinganishe Yanga ya zamani na Yanga sasa hivi, atakwambia sasa hivi bado kuna wachezaji ambao hawajawa bora kulinganisha watu wa nyuma. Kwa hiyo Yanga ni kama ubingwa unawataka. Maanake kuna nyakati ambazo wanaharibu, ukifikiria mpinzani wake mkubwa Simba labda atapatia na anaharibu. Wakipatia Simba na anapatia, wakiharibu Yanga, kuna wakati walitoka zile sare, Simba naye akaenda akaharibikiwa. Mechi ambazo angeshinda angeweza kupunguza gap, hazikuwa hivyo. Ni kama ubingwa unalazimika, yani unawalazimisha, yani kwamba kombe ulitaki, sisi tunakuja. Hutaki kombe, kombe anasema mimi nakuja. Wanao nafasi ya kushinda ubingwa tena katika mechi ambazo zimesalia.
Bao la swahiba wako Clatous Chota Chama
La dabi.
la dabi, lakini pia na ile la dabi lina trendi sana huko duniani mpaka CNN.
Jadu la dabi. Nimeona.
Tuanze kulizungumzia lile, alafu pia performance yake kulinganisha na ulivyo, I mean tuseme performance yake ya leo na bao alilofunga. Chama ni yule yule, Chama ni Simba, Simba ni Chama.
Absolutely yes. Si rasmi, lakini ukifikiria ni kama mwamba wa Lusaka alizaliwa aje acheze Simba Sports Club.
Matukio anayoyafanya.
Ile impact anayokuwa nayo akicheza Simba ni tofauti na alivyokuwa Yanga, ni tofauti na alivyokuwa Singida Black Stars au RS Berkane. Simba ni kama na damu yani Chama na damu ya Simba Sports Club. Wakati anarudi kulikuwa na mgawanyiko wa mashabiki wa Simba. Wengine wanasema bora amerudi, wakafurahi. Lakini lipo kundi ambalo walimind kinoma kwamba huyu amechoka mzee bwana. Wa nini Chama? Unakumbuka lile saga. Lakini wapo watu ambao waliamini kwamba Chama anaweza kufanya kitu, Chama anaweza kuisaidia Simba ambao wakati ule ilikuwa ina struggle kwa sababu ilikuwa na kikosi ambacho wachezaji wake wengi hawakuwa na perform vizuri. Dirisha dogo wakasajili wachezaji 7. Wachezaji ambao wamefanya vizuri mno akiwepo Clatous Chota Chama.
Alivyorudi alianza kidogo kidogo, lakini amekuwa ni key player kama ambavyo imekuwa kawaida, anazima dakika 90 mechi nyingi sana. Kwenye mechi ambayo nafikiri sare na dabi, kwenye dabi ya Kariakoo limedogosha thamani ya goli alilofunga mbele ya golikipa bora wa muda wote ambao amekuwepo hapa Tanzania, Djigui Diarra. Acrobatic kick, scorpion kick, maridadi mno. Ni goli ambalo limekuwa zuri, goli ambalo limekuwa na majadiliano mazuri, wameposti watu wengi duniani, sio Tanzania. Bora bora. Sasa mimi nakwambia hatofunga tena goli kama lile.
Mwamba Lusaka.
Chukua kutoka kwangu, magoli kama yale hayafungwi mara nyingi. Na nimeona wanasema liende kwenye tuzo ya Puskas.
Ya Puskas.
Nimeona kwa kweli ni goli zuri na linastahili kuwania tuzo ya namna hiyo kwa sababu yanafungwa machache. Chama amefunga goli solo goal, beautiful goal miaka mingi, tarehe 23 Desemba 2018 dhidi ya Nkana Red Devils, Benjamin Mkapa, wakati uwanja wa Taifa. Imemchukua miaka mingapi kufunga goli la kipekee? Unajua akashafunga magoli mengi, lakini kuna magoli ambayo ni exceptional ambao hulioni kesho, kesho kutwa, wala mtondogo si mtondo, wewe unajua Kiswahili.
Kweli.
So ni goli zuri ambalo linastahili kuwa goli bora na siwezi kushangaa likawa goli bora la msimu. However, bado kuna mechi nyingi za kucheza, lakini katika magoli mawili bora yanaweza kawania tuzo ya goli bora la msimu wa NBC Premier League 2025-23 litakuwemo, na si ajabu likawa ndo goli bora la msimu, si ajabu, ingawa bado kuna dakika nyingi za kucheza, kwa maana ya mechi nyingi sana za watu kushindana kutafuta magoli bora. Naweza ikafungwa goli hapa watu wote tukashika vichwa, lakini si rahisi kufunga goli kama lile tena kwenye mzunguko kama ule. Devils, Benjamin Mkapa, wakati uwanja wa Taifa. Imemchukua miaka mingapi kufunga goli la kipekee? Unajua akashafunga magoli mengi, lakini kuna magoli ambayo ni exceptional ambao hulioni kesho, kesho kutwa, wala mtondogo si mtondo, wewe unajua Kiswahili.
Kweli.
So ni goli zuri ambalo linastahili kuwa goli bora na siwezi kushangaa likawa goli bora la msimu. However, bado kuna mechi nyingi za kucheza, lakini katika magoli mawili bora yanaweza kawania tuzo ya goli bora la msimu wa NBC Premier League 2025-23 litakuwemo, na si ajabu likawa ndo goli bora la msimu, si ajabu, ingawa bado kuna dakika nyingi za kucheza, kwa maana ya mechi nyingi sana za watu kushindana kutafuta magoli bora. Naweza ikafungwa goli hapa watu wote tukashika vichwa, lakini si rahisi kufunga goli kama lile tena kwenye mzunguko kama ule.
Sawa sawa. Asante sana.
Nakushukuru sana.